Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton anazidi kutupa updates kwa kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Pasi na kupoteza muda, naendelea katika updates ya kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu na nukuu #updates ya kesi ya uhaini pati au sehemu ya 40. Mahakama haiwezi kwenda nje huko, lakini sisi upande wa jamhuri tunaathirika. Tulionekana hati yetu tumekili kuwa ni mbovu na vyombo vya habari vinapotosha na vyombo vya habari vinalenga kutupotosha. Sasa mahakama inaweza hata kumsamoni huyo chombo cha habari. Waandishi wa habari wanafanyaje jambo kama hili? Tunafahamu kifungu cha 54 cha sheria ya huduma ya vyombo vya habari. Tunaomba kualika mahakama kwenye hili ili mtolee ufafanuzi. Tumeumia sana kilichotokea tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2025. Wanatusingizia mambo ambayo hatujasema. Tunaonekana sisi wazembe na hatuna uwezo, imetuuma. Majaji wanateta hapo juu, wanajadili kidogo. Nimekuwa mimi namuuliza huyu Katunga, ningeuliza hicho chombo ni kipi? Hawa magereza wanaoficha sura sio kuidharau au kuitisha mahakama. Wakili kupigwa na mapolisi pale nje sio dharau kwa mahakama? Yeye anachagua dharau au dharau kubwa kwa mahakama ni ipi kati ya mapolisi kupiga mawakili au chombo cha habari kusema mawakili wa serikali wamekiri hati yao kuwa ina mapungufu? Halafu majaji wanatumia dakika 10 kujadili jambo kama hili. Tunaelekea kubaya sana. Anazungumza hapo Hilda Newton. Jaji anasema kwa sababu imekuwa ni off recording, hatuwezi kumpa nafasi mshtakiwa. Lissu anataka kusimama hapa, jaji kasema subiri Lissu. Sasa a contempt of court huwa inatokea hapa mahakamani, hayo mengine sio mahakamani. Yeyote ambaye anataka kujua ukweli ajue, asome kilichopo mahakamani. Hatuwezi kuhangaika na mambo ya huko mtandaoni. Nyie kama mna shida chukueni hatua, mtafuteni huyo aliyepotosha na mshtakini huko na sio kujitetea hapa. Mshtakiwa nafikiri usizungumze, atuache hapo, nimeshatolea ufafanuzi, tusingeendelea na suala hilo tafadhali. Katunga anaendelea. Yanaanza kusomwa mashtaka sasa muda huu. Anasimama karani wa mahakama anaanza kusomea hati ya mashtaka huyu kijana karani. Sisi wengine tumezoea wanasoma mawakili wa serikali, lakini naona hapa anasoma huyu karani ana kithembe fulani huyu kijana, akaweka emoji tatu za kucheka. Mheshimiwa Lissu anajibu, anasema mimi ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilizungumza maneno hayo ni kwangu yote ni maneno hayo hayaonyeshi kosa lolote na wala sio uhaini. Maneno hayo niliyasema, nilitaka kuzuia uchaguzi. Kweli ni mimi mpinzani na nilikuwa natizama wajibu wangu. Hili shtakini sio la kweli. Amemaliza Mheshimiwa Lissu. Kifupi hapa Lissu anasema maneno hayo niliyosema, nilitaka kuzuia uchaguzi, ni kweli ni mimi ni mpinzani na nilikuwa natimiza wajibu wangu. Hilo shtakini sio la kweli. Amezungumza hivyo Lissu. Amemalizia hivyo Lissu, da hadi mwili umesimuka, yani alivyojibu. Watu ni kama wamepandisha moli kimya kimya, ni kama kila mtu amekuwa emotion. Mheshimiwa Lissu ni jasiri na zaidi ya kweli, ni zawadi ya kweli. Majaji wanaandika pale juu, jaji anaita upande wa mashtaka, akatunga anasema tunaomba Tuendelee kusoma hoja ya awali, yani preliminary hearing, kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Lissu naye anatoa makabrasha yake, anaweka juu ya meza pale kizimbani na kuyafungua. Anasimama karani hapa akatunga, anasema Thawabu Isa ndiyo atasoma hizi PH. Kwa wasioelewa alichokifanya Mheshimiwa Tundu Lissu kinaitwa equivocal plea. Ni pale mshtakiwa anapojibu mashtaka kwa kutoa maelekezo kadhaa ambayo ndani yake anakuwa anakubali mambo fulani, lakini sio anakubali kosa. Lissu anasema maneno ya kwamba atakinukisha na kuzuia uchaguzi ni maneno yake, lakini hajawahi kuwa kosa kisheria, yaani halijawahi kuwa kosa kisheria. Nataka andike hivyo. Kwa kweli tafuteni pesa tuhakikishe watoto wetu wanasoma vizuri na kujenga katika misingi ya haki, wasije kuwa wasomi kama hawa mawakili wa serikali ambao naona hapa mahakamani wakiongozwa na huyu Katunga. Pati 41 itaendelea kwenye posti inayofuata. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kama Mwana TV? Ningependa utoe maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, nitakuja kuyapitia nione una mtazamo gani. Lakini kama ilivyo ada yetu, napitia maoni kadhaa katika posti ya mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton kutoka pale Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam. Wa kwanza anaitwa Thadei Mhabuka anasema haki huinua taifa, lakini no reform no election. Huyu hapa anasema mimi ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilizungumza maneno hayo ya kwamba yote kwangu yote, lakini haionyeshi kosa lolote na siyo uhaini. Lakini Liberation nao anasema mimi amenukuu kile kile, lakini Mwebrania anasema nilichogundua na wao wanafuatilia hii narration unayoifanyia Twitter. Kila wakigusa wanaelewa walivyo na hoja dhaifu na kichwa shule haimo, inaumaga sana. Lakini Yesu anatosha anasema it's another day sad, muda unawaza kwa nini Mungu alitupa vyote vizuri akatunyima viongozi wenye akili. Lakini kazi na Bata anasema maoni yangu, kinachofanyika ni kurefusha muda mpaka uchaguzi ufanyike Lissu akiwa ndani. Lakini The Moka anasema ukistaajabu ya Kiswaga utaona ya Ndunguru. Lakini Kapaya anasema ubaya ukifanywa sirini kidogo inakuwa afadhali, lakini ukifanywa hadharani inauma sana. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton. Jina langu Dio KTV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika ulimwengu wa siasa. Tunao wakati ujao katika masuala ya siasa. Bye bye.